Naomba unielewe kwanza mume wangu.
Mimi sitaki nisikie lolote.
Lakini kitu kikubwa ninachokushauri, naomba uachane na michepuko.
Umeongea sana papara papara, si umemaliza sio?
Nakwambia chunga mdomo wako.
Ninachohitaji mimi ni mpaka siku utakayonizalia mtoto wa kiume.
Na mimi nahitaji, lakini Mungu bado hajaruhusu.
Hakuna ninachokiwaza mimi tofauti ya kuwaza mtoto tu basi.
Labda hicho ni kikombe unachokipitia.
Sikia nikwambie, nimesema sitaki maji, chakula wala chochote kutoka kwako. Ninachohitaji mimi ni mtoto.
Mimi tayari ni mama mtarajiwa.
Wewe!
Dereru mwana, dereru mwana, dereru mwana, kuko walezu mwana wawe.
Mimi nikafikiri baada ya kubeba ujauzito ndio itakuwa suluhisho ya migogoro kwenye ndoa yetu.
Yaani kiukweli ninavyomnyanyasa.
Ila bahati mbaya mmoja tumempoteza.
Nini?
Naam.
Mwanangu mamako basi surudi. Surudi basi. Mimi mchanga wewe umeniachia. Acha kinakulia sasa.
Laiti kwamba ningekuwa ile neno shukrani ningekuwa zito kiasi gani, basi ningekustahili wewe.
Sasa kama amenitoa huku mpaka hapa, kwa nini ameanza kutengeneza chuki ya ghafla kwangu?
Nyo, mwanaume mnafiki wewe. Unafikiri unayopanga siyajui? Nimesanuka mwanamke.
Uchochezi umeletwa tena na huyu mzee Sani.
Yule kenge amediriki mimi kunitamkia maneno ya kejeli.
Hakuna kinachoshindikana mbele ya pesa.
Hivi huyu anafanya nini hapa usiku wa manane alafu tena ajali?
Sio swala kuniuliza mimi.
Sasa nimuulize nani?
Muulize mwanao anao majibu.
Akiba tenda wema mama, maana wema hauozi. Wema ni akiba, wema ni akiba. Tenda wema mama, maana wema hauozi.
Hiyo dawa kaitumia kama ulivyoenda kuitumia ile mara ya kwanza.
Unatoka wapi sinakuuliza? Kwa kujifanya kimbelembele kwa babako. Unaona midomo hii? Nitaikata na mkasi.
Mbona panaza sana kumfanyia hivi kaka yangu huzuni?
Na wewe kaa kimya. Sawa?
Mke wako sasa hivi amekuwa na mambo ya ajabu sana.
Kwanza nimeamini.
Yule ni mke wangu mimi.
Kwa kazi umeifanya imenipendezesha sana.
Mambo mengine tuyaongee, ila sitaki tuongelee kuhusu mke wangu.
Mwanaume yupo hapa kiganjani kwangu.
Ndio mnapenda maneno ya wapambe, hamtaki kuyapuuzia.
Mimi bado nilikuwa naona tu mapicha picha.
Aha, naona sasa umeona video kamili.
Wenzako anakula wewe umesema, wewe mtoto una matatizo gani lakini?
Nisikuone unapanda kitandani.
Samehe tena bibi, mama. Mama usiku mama, ogopa.
Mama wa kambo utaniua. Mama wa kambo utaniua. Mama wa kambo utaniua. Mama wa kambo utaniua. Yo.
Naomba niruhusu nile chakula.
Unajua kula, tujui unavyokula imetoka kwa shida.
Sikia nikwambie, mama yako hawezi akanidanganya mimi.
Ndio maana nilisema mtu hafai kabisa, sio unambembeleza kwa lipi?
Mtu yeyote asije kuiona dawa hiyo. Tosha watu, tosha, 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 tosha.
Mpaka leo nafsi ya huyo mtoto.
Huzuni, huzuni. Jamani! Huzuni. Mungu wangu, hapana. Huzuni.
Natamani mama ungekuwepo duniani, mbona haya yananisonga sijui kwa nini. Natamani basi ningeenda nawe kaburini, shida kwangu sijui haziishi kwa nini. Baba mama, baba nitetei jamani, ayo mayoma, ayo mama we, ayo mayoma, ayo we. Mama wa kambo utaniua, mama wa kambo utaniua.